Mimi najua kabisa shauku yako wewe sasa hivi ni ndoa, ni harusi, tena harusi unataka kuifanya kubwa. Lakini mimi kila nikikaa nikifikiri na kutafakari, naona hii harusi tuifanye kama vile harusi zetu za zamani sisi wazee tulikuwa tunafanya. Unajua tulikuwa tunafanyaje? Tunatoa siku ya ndoa na tarehe ya ndoa ya kwenda kuoa kwa kila mtu ambaye anatuzunguka anajua, lakini tunafanya kinyume chake. Tunakwenda siku 2 au 3 kabla ile siku ya ndoa tuliopanga na kuitangaza. Inapofika sasa ile tarehe, watu wanajua sisi tunaenda kuoa, kumbe sisi ndio tunakwenda kuchukua mke wetu. Sasa hilo ndo wazo lililonijia na nikasema ni lazima nikute nikushirikishe na wewe nikusikilize maoni yako.
Mimi baba, kusema ukweli, kwenye hilo sina shida yoyote, kwa kuwa baba yangu mzazi ushatoa baraka, mimi ni nani nikatae? Na nikwambie tu, moja ya ndoto yangu kubwa sana ni kumuoa Kendi haraka iwezekanavyo, na kama anavyosema ndoa ni jambo la heri, kwa hiyo hana haja ya kuchelewesha. Mimi baba, nitakusikiliza na nitafanya kama unavyotaka.
Sawa sawa, nimefurahi sana kwa majibu yako mazuri. Nilijua bado utakuwa na akili zako zile zile, lakini sasa mpaka umefikia hatua hiyo, mimi kwanza nakupongeza sana, umekuwa mwanangu.
Asante sana baba.
Sasa unajua ni kwa nini tumefanya hivi? Duniani sio kila anayekuchekea ni rafiki, na kila anayekuchekea ukadhani ndio mzuri kwako. Wengine wanaweza kukuchekea, ukaongea nao vizuri, ukacheka nao vizuri, lakini mioyoni mwao wana husda ya maisha yako au faida ile ambayo wewe unaipata katika kuishi. Kwa hiyo ni lazima vitu kama hivi vya heri tunavifanya kwa mafumbo mafumbo, tunakwepa husda za watu. Ndio lengo kubwa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na nitazingatia yote ulioniambia, nitatilia maanani.
Na la mwisho, sio tena utoke hapa tumeshanong'ona mimi na wewe, alafu tena uko mtaani unaanza kusema jamani, tumetangaza lini? Ijumaa tunakuja kuoa Jumatano, unaambia marafiki zako sitaki. Maanake wewe ukawahi kumpata Kilamba, ukawahi kumpata Tasha, ukawaambia sitaki. Hii ni siri yetu wanafamilia.
Sawa babangu, usijali, hii siri itabaki baina yetu. Wala wasiwasi.
Asante. Basi safari yako sasa unaweza kwenda. Mimi hicho tu ndio nilichokuitia.
Sawa sawa.
Au nitakuniachia pesa.
Kata.